Ambao walipewa zile talanta, nikaona ni mimi nawe, sisi ambao ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunaye alipewa tano, kunaye alipewa mbili na kunaye alipewa moja. Haleluya.
Amen.
Tuweze kuelewa nini? Ya kwamba yule mkubwa wao akaweza kujua ya kwamba kila mtu ako na uwezo wake. Sema uwezo.
Uwezo.
Haleluya. Kila mtu alikuwa na uwezo wake. Kunaye alikuwa na uwezo wa kupewa tano, na yule mkubwa akajua huyu nikimpatia tano ataenda kuniletea zikiwa zimezaa. Haleluya.
Amen.
Mwingine akapewa mbili na yule mwingine moja. Bwana Yesu asifiwe. Nikuelezee kitu moja, nikuambie aje, ile kazi ya Bwana tunayoifanya siyo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ile huduma umepewa na Mungu ndani yako siyo yako. Haleluya.
Amen.
Wale washirika unaoongoza sio wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wameajiriwa na huyu mtu, na hata hizi pesa aliweza kuwapatia wakafanye kazi, hazikuwa zao. Haleluya.
Amen.
Hatukusikia ya kwamba ni zile walikuwa wameweka akiba, akaona wagawanyishe. Bwana Yesu asifiwe. Ila aliangalia kila mmoja, akaona huyu ako na uwezo wake, akaona Reverend Willy uwezo ule anaweza beba, akaona Pastor Kamau ile uwezo anaweza beba. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na uwezo wake katika ile huduma umepewa. Haleluya. Kwa hivyo hatuwezi tukatoshana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mtu siwezi nikafanana nawe.
Siwezi kufanana na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mtu usingoje nifanye mambo kama wewe.
Usingoje nifanye mambo kama wewe.
Haleluya. We all have our capacity. Wakati Mungu alipotuita, alituona ile ability ameweza kupatia mtu na ile capacity ameweza kupatia mtu kila uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunaye tunaona kwa vijiji amepewa washirika 500. Mungu aliona ako na that capacity ya kuongoza hao washirika wote bila kunungunika, bila hata kutupa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunaye mwingine ako na capacity ya kuongoza washirika 20. Lakini kuna kitu kimoja hapa ningetaka tuweze kuelewa ya kwamba kile Mungu anachohitaji kutoka sisi wachungaji, jambo moja ni obedience. Haleluya.
Amen.
Jambo lingine, it is faithfulness. Bwana Yesu asifiwe. You either be obedient or disobedient.
Yeah.
You either be faithful or unfaithful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui wewe uko wapi. Haleluya. Juu tukiangalia kwa huu mfano utapata kuna wale waliaminika na kuna wenye hawakuaminika. Tuweze kusoma neno Matthew 25 verse 14 to 30. Nataka tu nisomewe na Kiswahili, no njarie na Gĩkũyũ, no aka kwĩhunjia gĩkamba. Rĩu Ikamba nĩ twĩrutire kũhunjia na Gĩthũngũ. Bwana Yesu asifiwe.
Matthew 25.
Matthew 25 verse 14, unisomee 14 and 15. Tuende tupelekane hivyo, lakini tutafikisha 30.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Yes.
Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1.
Yes.
Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri.
Haleluya.
Amen.
Akampatia kila mtu kadri na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo nimeweza kukuambia ya kwamba you own nothing. Haleluya.
Amen.
And there is the capability God have given each and every one of us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akaweza kutoka. Ni kusemaje vile umevyopewa kazi na Mungu ya kufanya, eneo wa Mungu amekuachilia na amekuaminia lile jambo amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tuko hapa katikati yetu, we have our sister Karen. Yeye haneni mambo ya kanisa, yeye ananena mambo ya community. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amemwaminia kule. Anaweza nikapewa hiyo kazi iwe ngumu kwangu, lakini kwa kuongoza kanisa I am okay. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu kila mtu amepewa his own capability. Haleluya. Ni nini inatumaliza kama wachungaji? Comparison.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nitakuja hapa nianze kujicompare na our brother hapa Pastor Macharia, ama niweze kujicompare na my sister hapa Pastor Beatrice, nitakosa kufanyisha kazi kila Mungu ameweka ndani yangu, maana nitaanza kutafuta kufanya kile yule amepewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu Unang'ang'ana na unabii juu ulisikia mtu anatabiri, juu uliona kanisa ya unabii inaendelea, ukiuga gaka rĩu niko kararia, ukaanza kuenda kufanya unabii, baadaye utaumia na utagwarisha watu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani ayogoci. Wengine unaenda kuona wanakemea mapepo. Amen. Unaenda kujaribu kuangusha mtu, hii pepo itatoka, na pengine yule mtu hana pepo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si kitu iko ndani yako. Kwa hivyo kitu kinachotumaliza ni kuweza kuwa na comparison, kukosa kuelewa ya kwamba kila mtu amepewa uwezo wake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ile uwezo nimepewa, kuna ile uwezo wewe umepewa. Haleluya. Huwa naambia washirika wangu, mimi nimetoa nyimbo, lakini kuniambia niongoze sifa inakuanga sometimes ni noma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni ayogosi. Lakini sitakosa kuendelea na ibada sababu ati hakuna mtu wa kusifu. Nĩngũinithia. Jesu ayogoci. No ũkoraga nĩ ndabanga. Mwathani ayogoci. Ndakwĩrageria gũbanga kau, no ũtungata ndũgũbanga tondũ no ũkũhũma. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra mũndũ no ũkũhũma. Ni wakati wa kuomba Mungu ya kwamba uweze kujielewa, uweze kuelewa ile uwezo ameweka ndani yako.
Kuhuma.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ameweka ndani yako huduma ya kutoa mapepo, hautang'ang'ana. Kama ameweka ndani yako huduma ya unabii, hautang'ang'ana.
Yes.
Lazima atakutumia watu watakaoamini unabii, watakaokuwa wako na mapepo, ili ukaweze kuwafungua.
Yeah.
Kama ni huduma ya uponyaji, haleluya.
Amen.
Kuna watu wamepewa huduma ya kwamba nitakuwekelea mkono ukiwa mgonjwa upokee uponyaji.
Amen.
Wengine huduma zetu za uponyaji hutokea kupitia neno. Unafunza wale watu neno, wanainua imani yao, neno linawafanyia kazi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So usiende kuanza kung'ang'ana uyu ũmũthĩ kũmũigĩrĩra guoko ma no ekuhona gĩkĩ kĩnjĩra gũkuma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Mungu alikuwa anataka tu ujiachilie kwa neno, utangaze neno tu, uwe umeinua imani ya yule mtu, apokee neno atoke kwa wheelchair.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uko na watoto wako. Amen.
Repusakata papu.
Kama mimi niko na watoto wanne, tuseme ninaenda kupakua, hakuna vile nitawekea first born na last born chakula zinatoshana. Si ya kwamba ninachukia the last born, lakini ninajua nikiwapakulia the same atashindwa kukula. Lakini kuna miaka itaendelea, yule naye awe sasa hata yule last born anakula kumshinda.
Yes.
That is the case of my first born and my second born. Tukaelewa hapa, elewa your season. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uweze kufika pale unataka, you have to work for it.
Yes.
Ambia mtu lazima ufanye kazi.
Kabisa.
Na maana wakati
Lazima ufanye kazi.
Kabisa.
walipopewa, amen.
Yes.
Tukisoma utapata kuelewa aje. Kuna wale ambao walikubali kuwa na uaminifu.
Yo. Kabisa.
Yule alipewa 5, yule alipewa 2, hawakuenda kubishana.
Amen.
Kabisa.
Vita inatoka kwa wapi? Sisi kwetu sisi wachungaji. Nikiona our Reverend Mbugua kanisa lake ako na watu 100, mimi niko na watu 10, ninasema anatumia miti.
Unakimbizana na yeye.
Haleluya. Na unaenda gukinya hau. Umelimit nguvu za Mungu ya kwamba Mungu amempatia ile capability ya kuwa na wale washirika 100, nawe ujifanyie kazi uweze kupokea wako.
Aha.
Amina.
Because it is about multiplication.
Mm.
Aliweza kupewa 5, wa 2 na 5 walifanyisha kazi, huyo akaweza kuja na ile, mwingine akaweza kukuja na 5.
Amen.
Ukifanya kazi na uaminifu, hao wako 5 watakuwa 10.
Kabisa.
Amen.
Leo uko na wawili watakuwa wangapi?
Nne.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio hiyo.
By the way, huwaga nasema wakati Mungu alisema wawili ama watatu wakiungana kwa ajili yangu, si kwa ajili ya kubato, si kwa ajili ya chama, ni kwa ajili yangu.
Mhm. Kabisa. Ya Gitoke.
Reverend Winnie asikie mwito, sauti ishuke. Mungu anataka ukahubiri. By the way, hata kama sina mshirika mwingine, niko mimi, bwanangu na watoto wangu. Mungu yuko pale.
Kabisa. Mm.
I start there. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo zile talanta nimepewa zifanye kazi. Naambianga watu nikipatana na bwanangu, mimi by the way hata kusimama mbele ya watu sikuwa nasimama.
Ilikuwa shida.
Ndarũgamaga ndaragia njoketie moko thutha, ni ndacokagia moko thutha ngĩinainaga na ndetwo ngeithanie. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Winnie, ndĩ mũhonoku, ngaikara thĩ.
Lakini aliweza kunifanyia kazi.
Kabisa.
Juu alielewa aje hii safari, juu Mungu ameniita, mwenye ako karibu nami, kitambo nilewe kile, lazima nimfanyie kazi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine hapa tunajaribu kabisa kwenda kufanya kazi na huko kuraise spiritual sons and daughters huko, na kwa nyumba umedharau mwenye mko naye. Nikisema hivyo, kunao wameitwa kama mabibi, unaona bwanako hawezi akahubiri. Kunao wameitwa kama mabwana, unaona bibi yako hawezi akahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let multiplication start from where we are.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Yes, yes.
Tusomee hiyo verse ingine tuendelee mpaka 18.
Yes, yes.
Oh, niende 16, eh?
Yes, 16 to 18.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. 18. Lakini yule aliyopokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wewe unaandika, nimesahau kukupatia kitu.
Amen.
The call, the pastoral call to multiply.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is the main call of our God.
Yeah.
He wants us to multiply. Hapa ndipo tunapata ya kwamba verse 18, huyu mwenye alipewa moja alienda akaifunika. Bwana Yesu asifiwe. Elewa ya kwamba for you to multiply, never be comfortable and stop working hard.
Amen.
Ambia mtu lazima ufanye kazi.
Lazima ufanye kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Never settle in routine.
Amen.
Unajua sahi wachungaji wako aje? Ametoshereka ningoragwo na acirika 10. Nĩ ndaiganĩrire. Acirika akwa rĩ, nĩ twendi. Kwa hivyo hata ukipanga injili unaendaga tu na wale washirika wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wa kuomba Mungu ya kwamba Mungu aweze kukupatia injili, maybe atakuletea mtu mwingine tofauti.
Amen.
So umezoea kupanga injili kulingana na wale watu uko nao. Hello?
Hello.
Urakihũrĩirwo nĩ mũcirika arakwĩra nĩ mũrwaru. So unaamua Sunday nitaenda kuhubiri tu na uponyaji. Wakati uliokoka, wakati ulifanyika mchungaji, ukiitwa ukiambiwa ya kwamba utahubiri sana, ilikuwanga rahisi?
Mm-mm.
By the way, mtu alikuwa anatetemeka. Ukijiuliza nitaenda kusemaje? Wakati ule ulikuwa unasimama unahubiri dakika 5, ulikuwa unatetemeka na wakati huu mpaka unajifunga. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani aheo woci.
Amen.
Saa hii tumta wachungaji wanga tunaambia washirika ya kwamba tuko na maombi ya kufunga, na mshirika akikuja kwako, oi makehingire we no ngima ũrarĩa. Umekosa, unasema nĩndehingire mahoya marĩa ndahoete nĩmo ndĩrarĩra. Never. Whatever you received through prayers, you have to sustain it through prayers.
Kabisa.
Amen.
Absolutely right.
Yesu aheo goci.
Umeongea.
Ulikuomba, uliomba mpaka Mungu akakwambia enda ukafungue kanisa ili hiyo kanisa iweze kuendelea. Haleluya.
Amen.
Our God is not God of stagnation. He needs us to multiply.
Amen. Mm.
Hautakaa mwaka moja miaka 2 na washirika 20 kama hakuna multiplication.
Mm.
Umefanyika yule amepewa moja. Kazi yako ni kufunika tu. Ndagũthaitha gĩa na ruo ngoro-inĩ yaku. Desire to know what am I not doing right.
Mm.
Ndio maana hakuna kuongezeka. Ona mwaka kama gũkĩongerereke ũmwe.
Mm.
Niguo.
Yes.
Onakorwo ti 10.
In Jesus' name.
Ũmwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mm.
Why are you working hard?
Mm.
Wale ambao uko nao, you bring up intercessors. Hallelujah. You bring up evangelists.
Mm.
Hao ndio watakusaidia kufika kule kuleta watu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini sasa huanga tuna compete. We fear. Hata ukiona mtu kama ako kwa madhabahu na kakipawa hivi, unagoga.
Agwatũre.
Arakiona tangĩgĩa favor gũgũkĩra. Unajua kwanza wengine tuliitwa kama hatujasoma. Kwanza akorwo araria wega biũ na kĩndigiri. Unajua wasomi, hata wasomi wanaitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Wasomi wanaitwa na Mungu.
Sana.
Kuna watu wanaambiwa waache mambo makubwa ili wamtumikie Mungu. So unaona huyu mtu ako na resources, huyu mtu ako na elimu. We hata ukiambiwa uongee ka Kiswahili ni kung'ang'ana, tunang'ang'ana, si ndio? Kung'oa nimeng'oa mingi sana ya Kiambu. Ara na ero ndimenya kasiĩkũ. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini lazima nitaachilia kile Mungu anataka.
Anataka.
Na hiyo isikufanye ya kwamba huyo Mungu ameinua na amebariki ya kwamba utamfinyilia chini. Na ndio imeleta vita katikati yetu na wachungaji.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Arebi nĩ mateithanagia. Hello?
Hello.
Walevi husaidiana, lakini kuja kwa wachungaji wone tu ndĩ na gathĩna, ndĩrarĩ na gakari ta kau gakuona ge gakũrũ, wĩigue nĩ ndĩrendirie, uge atĩrĩrĩ, nĩ aratigirwo nĩ Ngai.
Ona gĩkeno.
Ona nĩ ndĩronetio nĩ ũrĩa akoretwo Bwana Yesu asifiwe.
Oh, the devil is a liar. Hallelujah.
Handũ ha ũndĩrĩre, Jesu aheo ũgoci.
Yes.
Mwathani aheo ũgoci. Atumia arĩa makoragwo na athuri arebi, kwĩna athuri maragia ma, niĩ nĩ kũgũrĩrwo ngũrĩirwo, tondũ nĩ athire ingĩra kĩrabu kĩrĩa mũndũ amũgũrĩra nĩgetha ndakaime atanyuĩte.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ nĩ athire kũrĩa merana ndiru, na nĩkĩo thaa ici arebi, andũ arĩa matarĩ ahonoku, nĩo mena maũndũ manene tondũ matirĩ na wĩiru.
Mm. Mm.
Ĩ to ũcio twarĩrio gũkũ, tondũ mekũrĩa ũrebi-inĩ rĩ, nĩegũka ere mũndũ atĩrĩrĩ, ũngĩka ũũ ĩ, no ũthiĩ na mbere, no we mũci wĩ mũhunjia ndũngĩenda kuona ũngĩ akĩambarara agũcinde.
Mm.
Neema yake si yako.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umetumwa uongezee kupitia kwake, sifa na shukrani kwa Mungu.
Mm.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda kwa verse 20, enda kwa verse 20.
Akaja yule aliyopokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5.
Aha. Aha.
Tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida.
Haleluya.
Amen.
Endelea tu.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Endelea mpaka kwa huyo alipewa mbili.
Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 zilizopata faida. 23. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uweze kuunderline verse 21 na verse 23. Yule aliyekuwa na tano na yule aliyekuwa na mbili, wote wameitwa my good and faithful Bwana Yesu asifiwe.
Servants.
Amen.
Hata uwe na washirika wangapi, haleluya.
Mm.
Hata huyu ako na wachache na huyu ako na wakubwa na wengi, our aim ni kuenda tuwe ya kwamba Mungu atasema na uwe tuwe ya kwamba tutasema kama Paul, I have fought a good fight and I have finished the race.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachungaji wanakufa kama hakuna kitu wamefanya. Na sitakufa hivyo. Sema sitakufa hivyo.
Sitakufa kama sijamaliza kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukubali kufanya kitu tuweze kuongezea. Haleluya. Ni nini inatuzuilia tuongezee? Maana unaacha kuomba juu unaona kama yule ameongezewa na Mungu, Mungu anampenda zaidi. Gũtirĩ Ngai witũ ti wa kĩmenyano.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Ngai witũ ti wa kĩmenyano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wote mwenye alikuwa na mbili, mwenye alikuwa na tano, kile kitu Mungu aliangalia ni waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wakawekwa mahala pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nafurahia kidogo. Yesu aheogos.
Amen.
Kila mmoja wetu tumekuja, mwenye ako na washirika wengi, mwenye ako na wachache, wote tumekubaliana na tumekuja hapa. Lengo letu ni moja, kumtukuza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Let us not be comfortable. Let us try to work hard. Amen.
Amen.
Ili kile Mungu ametupatia tuweze kuongezea.
Amen.
Yesu aheogos.
Amen.
Lazima Mungu aweze kutuongezea. Ni nini imeleta stagnation kwa makanisa yetu? We are so much comfortable. Tumeweza kukufa roho sababu discouragement zilikuja, sababu uliomba mambo haifanyiki, sababu hata watu hawatoi fungu la kumi. Wewe aminika, simama uambie. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini saa hii inazuilia wachungaji wahubiri mambo na fungu la kumi? Sio wao kiradi. Juu unajua anapinga.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wao Mungu amekupatia, wanakuamini. Usiogope kuwaambia watolee Mungu.
Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapoaminika, elewa Mungu anatafuta utiifu na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka waaminike walete. Amen.
Amen.
No ahunjia no akũheo matiheanaga. No ti aya megũkũ ithuĩ tũkĩheanaga.
Wewe unataka watoe na wewe hautoi. Na ndio maana unapata kuko hakuna kosa baraka ya baba na mwana. Umeenda umefunguliwa kanisa, uko na your spiritual authority, unataka watu wako waaminike kwako, lakini wewe hauaminiki. How are you going to multiply? No wonder hata wale wanakutolea fungu la 10 ni watu 10. Hata ukisikia mtu anasema yeye ako kwa full time ministry, unauliza how? Inawezekana kweli ya kwamba mtu aendeshe gari, anakula kwake, anaweka mafuta na hakuna kazi anafanya? It is possible.
Yes, amen.
Ambia mtu it is possible.
It is very possible.
Ukiaminika kwa Mungu, neno limesemaje?
Kabisa.
Ati nitaongezea. Jesu aheogoci.
Amen.
Kwĩna mbasi ici cia kwĩhokeka kwĩ Ngai.
Nema.
Bwana Yesu asifiwe. Haujaitwa ukapate magari na utaipata.
Kweli.
Haujaitwa ukajenge manyumba na utaipata. Lakini umeitwa Mungu angalie uaminifu, akuongezee hizo unahitaji. Aibu ituondokee. Jesu aheo goci.
Amen.
Lazima tuondoe aibu. Anza kujiuliza nĩ kũnjũranĩtwo na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ kwĩ hĩndĩ, I better say this, kwĩ hĩndĩ twekorete tumerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He tulikuwa tumerudi nyuma kihuduma. Niĩ nderaga Ngai, it is from grace to grace. Kumekuja aje. Mi huyu jamani nilipatana naye akiwa kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũgĩka ũhiki nĩguo agũraga mĩgũnda na ndarĩ na wĩra arutaga. Bwana Yesu asifiwe. No hĩndĩ ĩno anjie kwanjia kwendia mĩgũnda rĩ, nĩagũra nginya ona mĩgũnda ĩno ya kwambia kwendia rĩ, ti kũndũ athiĩte akoya mabeca, aca, ahetwo no Ngai ũkũ guoko gwake. Bwana Yesu asifiwe. No rĩrĩa mwaheo ici mwanjia gũthiĩ kũruta wĩra rĩ, kwarunda. Haleluya.
Amen.
Kuoma. Wakora atĩrĩrĩ, biacara chini.
Kwisha.
Haya, kanisa imeanza kufifia. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩa mwahingũraga nginya gĩcunjĩ kĩa 100,000 Sunday, mũgakora nĩ mũmakire nĩ ũrĩa gũthire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndathire ngĩra Ngai, ndeithia kũmenya nĩ kũnjũrĩire, tondũ we wĩ Ngai wa kuongerera. Ndibatiĩ kuma kwa 100,000 njoke thĩ, batiĩ kuongerera.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. You are to increase. Jesu aheo goci. You believe God. Ujiachilie kwa Mungu. Ni mambo gani Mungu anakuambia uambie watu unakataa? Unaogopa kuambia watu ukweli wasitoke kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaachilia dhambi ziwe kwa kanisa. Tumekosa kucha Mungu ndani yetu kama wachungaji. Kukitafutwa walevi utawapata kwa wachungaji. Kukitafutwa kahaba utapata kwa wachungaji, lakini si hawa. Ithuĩ tũrĩ ahonoku. Na nĩkĩo Ngai atwarĩtie. Ithuĩ tũrĩ ahonoku. Ithuĩ tũrĩ monoku kabisa, tumeokoka.
Muno.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata ya kwamba uaminifu inakosekana ndani yetu. Kuna kitu kimoja Apostle Wabiru alisema, kuambia Roho wa Bwana apelekane nawe, juu anaweza kukuacha. Yesu aheogoci.
Nĩguo.
Jesu nĩ agũtwarana nawe, wathiĩ kũnyua gacohi agakũririkania mawe mũhonoku. Ona warĩkia gũkanyua ũkarima cai ũyũ ũrĩa mũrĩu, tondũ Kristo arĩ ona kĩ? No roho nĩ athengire. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumrudia Mungu ili tupate mazao. Jesu aheo goci. Nĩkĩ tũracijoini kanitha cia ndũrĩrĩ? Hello? Juu tumekuwa hata watu wa kumwibia Mungu masaa. We are not even faithful with time. Wachungaji, ũkĩrĩ na andũ a gũgũtongoreria worship, andũ a gũkũgaĩra ibada, nĩ ũgũkinya thaa iria ũkwenda. Tene wakinyaga tene, nĩgetha ũkorwo wĩtherithĩtie ũhoe, wĩigue igũrũ rĩrenda ũkere andũ atĩa.
Amen.
Saa hii ũhunjagia na experience. Kuna watu wanahubiri na experience. Niĩ ona heo kiugo ĩ no ngũrũgama, no njoe maandĩko mothe na niweze kuchambua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukijiachilia kwa Mungu, naweza nikahubiri hili neno ukiwa ndani ya roho, ulichukua uhubiri na njia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekosa kujiachilia kwa Mungu. Sijasema mu tu. Niko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Niko hapo ndani juu Mungu anatunenea sisi wote. God is speaking to us. Wengine wetu tumeaminika kwa masimu zetu kuliko vile tumeaminika kwa Mungu. Yesu ayogosa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeaminika kwa mambo ingine, tumeacha kuaminika kwa Mungu.
Na Mungu tu anataka tuaminike aweze kuongezea.
Mm.
Na una shida ukilia, ukisema umerogwa, ukisema area yetu kuna kuaga na vita, kuna kuaga na limitation. Kama Mungu alikutuma agikunengera taranda ĩyo ĩmwe kana icio igĩrĩ, anĩonete nĩ ũgũciarithia.
Mm. Mhm. Mm.
Koguo ndũkũnjĩra nĩ itũra rĩanyu rĩnyitĩtwo anga nĩkĩo ũtaraciarithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Lazima uzae.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Yeah.
Tũtigwĩtĩkĩra gũkua ngoro ũtuĩke nĩ ũhingire kanitha. Kingdom tũtikũhinga makanitha.
Amen.
Hallelujah.
Tikoga in Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
In Jesus' name.
Juu tutajielewa.
Ah.
Uelewe ya kwamba you have got the capability ya kuhubiria hao washirika wawili uko na wao, wakuletee wengine wawili.
Eh.
Amen.
Ukiwa umesimama kwa utakatifu, ukiwa umeelewa laini yako.
Eh. Eh.
Mm.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama.
Wale tuko na gari saa hii, niende nipate mawe hapa kabisa, naenda kupitia pale nirushe mawe, si ndio? Nikitaka kupita na gari nitaweza? Gukorwo na wĩra ũrĩkũ? Kwamba guthengia mahiga.
Mm.
Najua wengine tunateseka kwa huduma. Kwa nini? Kabla haukuwa mhuduma, wewe ulikuwa unapiga huduma, ulikuwa unapiga wachungaji na hujakubali kuambia Mungu nisamehe. Ulifanyika hicho ulikuwa unachukia, ulifanyika hicho ulikuwa una tusi. Bwana Yesu asifiwe. Utapata wachungaji mundu ũihũrĩtio na roho onete mundu ambararĩtio atoĩ meranaga atĩa na Ngai wake ũtukũ, akiuga mũndũ ũrĩa nĩ ngoma arahoire. Nawe ũcoke ũthiĩ fasting ya thikũ 3 ũkĩhoya Ngai akwaramĩrie kanitha. Ũrakĩrire Ngai ndaheanaga, nĩ ngoma ũheanaga. Ngoma ĩgũkũhe mateso ũrore hamwe.
Mm.
Yes, ili wachungaji tuache vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea kusoma verse 24 na 25. Ndigĩtie ndagĩka cigana? Nĩ mũkũnjĩrĩte?
Akaja
Ona ithirire.
Ĩhĩ, we ti thiru. Icio nĩ ndarega ti thiru.
akaja
Nĩ 8 na ndagĩka
Ti thiru. Tondũ wa hei na 40.
akaja
Mũndũ ahunjagia ndagĩka cigana?
20.
Ti 40. We nĩ ndigĩtie 14.
Haya.
45.
Nĩ ndigĩtie 14.
Eh. Tia kuuria endelea.
akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe yu mtu mgumu, mavuno usipopanda, wakusanya usiwapatawanya.
Ehe. Mhm. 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 Natambua wewe ni mtu mgumu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kuna watu wako hapa tunafikiria tunajua Mungu. Toria mundu niwe Ngai.
Nĩũĩ Ngai,
Nĩ mũĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ.
nĩũĩ Ngai,
Hakuna mtu anajua Mungu.
Kama gwĩtigĩra karandũra.
Huyo mtu akajigamba na kujua unatakanga kuvuna kula hujapanda.
nĩũĩ Ngai.
Bwana Yesu asifiwe. Kusema ya kwamba unajua Mungu, utakaa in a comfortable zone ukifikiria Mungu anapitia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Vile watu walikuwa wanahubiri 1997 hawatahubiri hivyo saa hii. Tuko na majensi kwa kanisa.
Mm. Samosa.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima uombe Mungu akusaidie, ndiye ameleta hawa na hekima yao, hata yeye akubadilishe. You need to improve yourself.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kuenda level ingine.
Amen. Sure.
Angĩ kanitha iraga gũkũra nĩkĩ? Tondũ ũrĩa ndahunjagia 2000 noguo ndĩrahunjia thaa ici. Gũtirĩ. Bwana Yesu asifiwe. O ũrĩa tũinaga 2000 na ti kanitha, na kanitha ti wa nguo ndaihu. Ona ndũngĩenda yuthi yũke ĩrũgarũge, roho ndakaharũrũke. Na nĩ ũrenda yuthi yũke kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anamjua Mungu. Wewe unafikiri kuna vile unavyoweza fanya ukifikiria Mungu anapitianga kwa hii njia tu. Na hapo ndipo nimesema inatufanya ya kwamba tuhubiri through experience. Mwathani aheo goci.
Amen.
Siku moja kukakuja mtu kanisani. Wakati huo nilikuwa nimetumwa kanisa la Kanunga. Huyo mtu akakuja kwenda kumshika mikono hivi. By the way hakunitambua na Pastor Winnie. Anjĩrire mũtumia wa apostle ũratũra ithuĩ no tũhote. Ngoma nĩguo ciaririe, niĩ ndathiĩ kũnyita mũndũ guoko.
Mhm.
Akĩnjũria mũtumia wa apostle ũratwĩra no ũtũhote. Mwathani aheo goci. Rĩu niĩ haha kwarĩ wiki days ya apostle wa Bill oigire nĩ tũthiaga huduma.
Mm.
Ĩ ndathiĩte huduma ndarĩ mahoya.
Mm.
Nĩ guoka mũndũ rĩu ndĩ wika apostle ndarĩ ho.
Oh.
Ehe, nĩ niĩ na Ngai wakwa.
Mhm.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ngĩmenya koguo ngoma ici nĩ mũrandambũra Ndĩ wa Apostle Isaiah. Ngiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ũtungata ũrĩa ũtungatagwo nĩ Apostle Isaiah na maguta marĩa Ngai ũnjitĩrĩirie, ici ngoma nĩ ndacekemera.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angĩ nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere, no arĩa matũigĩrĩire moko twatuire nĩ ũguo nĩ twakinya, tũgĩtua nĩ tũĩ. You don't know. Ũcio warĩ mbere yaku he kĩndũ ũyũ toĩ, he kĩndũ onete ũtarĩ ũrona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ako mbele yako, kuna kitu aliona we hauja.
Hujaona.
Haujaona.
Bwana Yesu asifiwe. Pengine hapa tunastahili kuwa mbali sana. Ni hao tu, hao tu na ujinga wao na hiyo kuhubiri kwao kwa 19, sorry, ni kuga ujinga. Hiyo hekima yao ya kuhubiri 1990 hiyo hiyo, si unajua hiyo? Hiyo tu ni roho tu, si ndio? Kuna hekima yake na kuna baraka yake itakusaidia ukaweze kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akasema huyu anapenda kuvuna kule hajapanda. Ulifikiria huyo mchungaji alikufungulia kanisa ukamtafutia fungu la kumi. Wakati utaaminika huko ndio utapata mazao. Yesu ayogoci. Nini wahunjia turute. Kwina ũtũraiga mũhunjia ayo arakinyĩra ũndũ ndute gĩcu. Rĩngĩ wĩna arĩa mahũraga nginya thimũ kũrira kũrarĩ atĩa, kũrarutirwo gĩcunjĩ kĩigana. Niĩ nĩ ngenaga apostle ndangĩkũria. Na ngĩmũria hĩndĩ ĩngĩ nĩkĩ ũtoragia mũndũ ona ũhoro wa gĩcunjĩ. Ĩno apostle na wĩ mũhunjia wage kũruta gĩcunjĩ ndagakũria. Atwĩrire ũũ, we nĩwe ũrenda gũthiĩ kũ? Juu kama wewe hautoi, unataka watu wakupandie aje?
Hawezi.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Moses, unataka watu watoe na wewe huwezi ukatoa. Unataka watu waheshimu mafuta yako na wewe huwezi ukaheshimu ile iko juu yako. Huwezi ukaheshimu wachungaji wengine na yako unataka iheshimike. Bwana Yesu asifiwe. Ati uhandaga kuria utekete atia? Ii.
Ukamana thara wene.
Bwana Yesu asifiwe. By the way, anasema hapa nilikuwa nimeandika ka kitu. Let us not bury our calling through fear.
Amen.
Huyu mtu aliogopa kufaidi yule. Hello. Kuna wengine tuko kanisa chini ya mtu, lakini ametuamini na akajua tuko na mafuta. Minister Joyce, ndio maana si kanisa yako huko, lakini uko chini ya mtu. Unaweza lalia kipawa chako juu utaona ni pasta wenu unasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ayogosi. Na maybe Mungu tu anataka tu uaminike, aone kujitolea kwako, anene tu ukafunguliwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ya kwamba si hata amemuogopa, yani he did not fear his, yani huyu mkubwa wake, mpaka anamuita you wicked. Na Kizungu inasema alimuita wicked. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kama tumefia Mungu, hebu tusomee Psalms 34 verse 11 to 14. Psalms 34 verse 11 to 14. Tusikie inasema aje mambo na kufia God. Psalms 34.
Psalms 34
Psalms 25. Sorry. 25.
Verse
Psalms 34 11 to 14.
Psalms 34
34 11 to 14.
11 to 14. Njooni enyi wana, munisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendezaye siku nyingi, apate
Apate kuona mema.
kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya na mdomo yako na kusema hila.
Amen. Hebu nisome na Kiingereza tushike vizuri. Come you children, listen to me. I will teach you the fear of the Lord. What man is there who desire life and loves to have many days, so that he may see good? Keep your tongue from evil.